Leo tarehe 27 mwezi wa pili, siku ya Jumapili, tena hapa katika ukumbi wa Mbezi Rest kwa ajili ya mkutano maalumu wa wilaya kwa upande mmoja wa jimbo la Kibamba kwa ajili ya kuwasilisha utekelezaji wa ilani wa mwaka mmoja toka nimechaguliwa Oktoba 28 mwaka 2020 mpaka Disemba 2021 wa Tanzania, lakini zaidi hususan wakishirikisha wana CCM leo wataona kazi kubwa iliyofanyika ndani ya mwaka mmoja, utekelezaji ambao tumepata wepesi kama wabunge kupitia Rais wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa fedha nyingi anazozileta kwenye majimbo na nini kimefanyika kwenye huduma za afya, kwenye elimu, kwenye miundombinu, barabara hizi za TARURA, lakini pia za mijini za TANROADS. Kwa hiyo yote haya tutakuwa ni fursa ya Watanzania kusikia kupitia mkutano huu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ubungo upande wa Kibamba.
Unaweza ukawaambiaje Wanagoba?
Tayari si Goba ni mojawapo kwenye kata zote zilizopo au kata sita zilizopo jimbo la Kibamba. Na Goba tulizungumza juu ya fursa ya changamoto kubwa kule ilikuwa ni maji. Tunaposema maji maana yake ilikuwa hakuna wala miundombinu hamna. Lakini leo tayari nimekuwa nikisema na kutembelea mradi mkubwa ambao unatokea Changanyikeni unaelekea Bagamoyo. Kwa hiyo tunalo tanki kubwa la ujazo wa lita milioni 5.8 pale ambalo litakuwa kwa ajili ya wananchi wa Goba na maeneo ya pembezoni. Tayari utandazaji ule upo katika hatua za mwisho katika ukamilishaji wake, na si muda mrefu kutoka sasa maji yale yatafunguliwa na wananchi watakuwa wamepata maji. Si muda mrefu kutoka sasa hivi. Lakini yako maeneo mengine ambayo tunao miradi kubwa tulisaini na Mheshimiwa Waziri pale Mbezi Mshikamano, tanki la ujazo wa lita milioni 6 kusaidia kujaza maji katika maeneo yote yenye upungufu wa maji. Kwa hiyo eneo la maji liko vizuri, barabara utaona Mheshimiwa Rais kupitia fedha za tozo alielekeza zaidi ya bilioni 2 ambao tumejenga barabara ya lami Kawawa Kiluvya, tunaendelea nayo. Lakini pia kupitia fedha za TANROADS ziko barabara nilimuomba toka hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli, na sasa Mama Samia ameshaziruhusu barabara hizo zifanyiwe feasibility study na detailed design kwa ajili ya kuanza kujengwa. Kwa hiyo hizo ndo ziko katika hatua za mwisho. Ndio.
Asante sana mheshimiwa, nakutakia kila la heri.
Asante. Nashukuru, karibu.
Asante.